Ilaika wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia jambo moja ambalo limeenea kwa kasi katika miji yetu. Jambo lenyewe ni jambo la kutazamia nyota. Ndugu zangu Waislamu, hakika masala ya nyota kama tunavyojua ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyeumba mwezi, yeye ndiye aliyeumba jua, na yeye pia ndiye aliyeziumba nyota. Lakini wako ndugu zetu au baadhi ya ndugu zetu katika Waislamu ambao wanaamini ya kuwa nyota zina athari kwa mwanadamu, zinaweza kumwathiri mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, mwanachuoni anaitwa Ibnu al-Abidina ndani ya kitabu chake Hashiyatu Ibn Abidin anasema yule mtu ambaye kazi yake ni kutizamia nyota, huyu nini anatazamia na kitu gani anatumia? Anasema walmunajjimu huwa alladhi yukhbiru ani mustakbal, mtu anayetazamia nyota ni yule ambaye anaeleza majambo yatakayotokea kwa muda wa baadaye, bitului najmi wa ghurubihi, lakini njia anayotumia ni kwa mujibu wa kuchomoza kwa nyota na kuzama kwake. Sasa watu wanapokwenda kwa wale wenye kutazamia nyota, manake mtu anakwenda kutafuta habari. Leo mtu hawezi akaoa, leo mtu hawezi kwenda kufanya kazi, baadhi ya watu. Leo kama kuna mtu mwingine ataka kusafiri, basi hawezi kusafiri mpaka kwanza aende akatazamiwe nyota kwa waganga. Mwingine anapotaka kufunga ndoa, basi anaelezwa ya kuwa bwana, ndoa yako usifunge na huyo mwanamke, lazima kwanza uende kwa mtu fulani, kwa waganga wa vitabu, lazima uende nyota yako ikatazamwe. Huenda nyota yako wewe na huyu mwanamke haziendani, tofauti. Kwa hiyo lazima uende kwa yule mganga, yeye ndiye atakayejua nini cha kufanya. Ndugu zangu Waislamu, masala haya ni masala ambayo yanamuingiza mtu katika shirki, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani kuwa nyota zina kazi tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tumeipamba mbingu ya dunia kupitia zile nyota. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya nyota ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amepamba mbingu kwa nyota. Hii ni kazi ya kwanza. Kisha kazi ya pili Allah sema waja'alnaha rujuman lishayatin. Kazi ya pili, zile nyota tukazifanya kuwa ni vimondo kwa mashetani. Mashetani walikuwa na tabia na wako na tabia ya kwenda kuibasiri katika mbingu. Kwa hiyo wanapokwenda kuibasiri, basi zile nyota hupigwa, wanapigwa wale majini. Ile nyota ikimpata basi humwangamiza. Hii ni kazi ya pili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba nyota kwa sababu hiyo. Na kazi ya tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumati albarri walbahri. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala Ndiye aliyejalia zile nyota litahtadu biha, ili muweze kutembea kupitia zile nyota, fi dhulumati albarri walbahri, katika viza vya bahari na nchi kavu. Watu wanaotembea katika majangwa, moja ya alama wanazotumia katika njia zao ni kuwa wanatumia nyota, lakini vile vile wavuvi wanatumia nyota. Haya ni moja katika malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka wakati anaziumba zile nyota. Kwa hiyo Allah amebainisha ndani ya Qur'an, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin, kuwa mbingu ameipamba kwa nyota, lakini hizo nyota pia amezifanya kuwa ni vimondo kwa mashaitani. Lakini pia hizo nyota kazi ya tatu ni kuwa Allah amezifanya wale wasafiri wanaposafiri baharini na nchi kavu, basi wanatembea kupitia zile nyota. Ndugu zangu Waislamu, leo ni athari mbaya, kwa maana mtu hawezi kufanya jambo lake. Mtu anataka kusafiri, lazima kwanza aende akaangaliwe nyota, kwa yawezekana huku kuna misukosuko itakayonipata, au kuna jambo nataka nifanye, nataka nioe, lazima kwanza nikatazamiwe nyota yangu. Na haya maneno hata Waswahili humu yanasemwa. Mtu atakwambia jamaa yule ana nyota fulani, yule ana nyota nzuri yule. Ni kuwa bado watu wanaitakidi kuwa nyota ina mahusiano na mwanadamu, lakini Allah ametaja manufaa ya nyota kuwa ni matatu. Baadhi ya ulama wa tafsiri wakaeleza ya kuwa inawezekana nyota ikatumika mfano katika kuangalia mwezi wa Ramadhani, au inaweza kutumika pia kuangalia nyakati za swala na vile vipindi mfano vya masika na kiangazi. Ama mtu kuitumia nyota katika masala ya kuwa mimi nataka nioe, siwezi kuoa mpaka nyota yangu iangaliwe ili nisije nikapata matatizo. Ndugu yangu Muislamu, basi huyo ajue kuwa anaingia katika shirki. Mtu aliandika au al-Allama aliandika kitabu Taalimu al-Mutaallim ambaye anaitwa Shamsuddin Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala, anasema wa ilmu nujumi, na kujifunza elimu ya nyota, bimanzilati al-marad, ipo katika daraja ya maradhi. Yani mtu anayejifunza elimu ya nyota ni mtu ambaye anakusudia kuuguza moyo wake, ipo katika daraja ya maradhi. Fataallumuhu haramu, kujifundisha elimu ya nyota ni haramu. Liannahu yadhuru wala yanfa'u, kwa sababu inadhuru wala hainufaishi. Walharabu min qada'i llahi wa qadarihi ghairu mumkinin, na kuzikimbia kadari za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo haliwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo likupate litakupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, lile ambalo limekupata ilikuwa halikukosi, na lile ambalo limekukosa basi ilikuwa halikupati. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameshakadiria majambo. Kwa hiyo mtu anapokwenda kutazamiwa nyota yake ili asije kumkuta hayo mambo yaliyofichikana mbeleni, hii ni kudai ilmu alghaibi. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema kul la ya'lamu alghaiba, hakuna anayejua mambo yaliyofichikana zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ya ghaib, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala asema hakuna anayejua mambo yaliyofichikana isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anakwenda kutazamiwa nyota ili aweze kuishi ndani ya familia yake, aweze kuishi ndani ya ndoa yake bila ya mikosi.
Ndugu zangu Waislamu, masala ya kuwa kwamba mtu kila muda anahisi kuna manuksi amemwandama, wewe unatakiwa uamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala chochote alichokikadiria basi kitakupata. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allah subhanahu wa ta'ala asema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul lan yusibana, sema kuwaambia kuwa hayawezi kutupata illa ma kataba Allahu lana, kile alichotuandikia Allah tutakipata. Huwa maulana, yeye ndiyo mola wetu, yeye ndiyo kipenzi chetu. Kwa hiyo alichotuandikia lazima kitatupata, wala hakuna njia ya kuweza kukwepa kile ambacho Allah amekadiria, haiwezekani hata ufanyeje. Kwa hiyo wanachuoni wanasema walharabu, na mtu kukimbia min qada'i llahi wa qadarihi, kukimbia kadari za Allah ni jambo ambalo haliwezekani. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie sahali katika majambo yako. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali salatu subhi akawageukia masahaba zake akawauliza, hal taduruna madha qala rabbukum, je, mwajua Mola wenu amesema nini? Mtume anawauliza masahaba, je, mwajua Mola wenu amesema nini? Masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wanajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, qala Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Mtume anawaambia maneno aliyoyasema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kuwa kila siku inapofika asubuhi kuna watu watanikufuru na kuna watu wengine wataniamini. Yani kila siku ambayo tutachomozewa na jua, tutafikiwa na asubuhi, wako ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wako ambao wanamkufuru. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa amma man qala, yule atakayesema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mtu atakayesema kuwa leo mvua imenyesha kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake, fadhalika mu'minun bi, Allah anasema basi huyo atakuwa ameniamini. Wa kafirun bil kaukabi, na atakuwa amezikanusha nyota. Wa amma man qala, ama yule atakayesema mutirna binaui kadha wa kadha, yule ambaye atamka asubuhi akakuta siku hiyo mvua imenyesha, akasema leo mvua imenyesha kwa sababu ya nyota fulani na nyota fulani, Allah subhanahu wa ta'ala asema kafirun bi mu'minun bil kaukabi, huyo atakuwa amenikufuru mimi, ameziamini nyota. Ilikuwa watu zamani katika jahilia wanaitakidi katika masala ya nyota. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza ya kuwa Muislamu na mu'min ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala hatakiwi kuamini nyota kuwa leo mvua imenyesha kwa sababu leo kuna nyota fulani. Ndugu zangu Waislamu, leo kuna watu hata kazi hawafanyi siku za Jumanne kwa sababu wanasema kuna nyota inaitwa Zohal. Watu hawafanyi. Na kuna watu wengine wana muda maalumu wa kufunga ndoa. Mtu yawezekana muda wa saa 4 mchana afungi ndoa. Kwa nini? Anasema bwana, huu muda ni muda hatari sana huu, kuna nyota inaitwa Zohal, hii nyota ina mikosi. Kwa hiyo kama nitafunga ndoa yangu ndani ya muda huu, au kama siku hiyo ya Jumanne nitakwenda kufanya kazi, manake mikosi itaniandama. Ndugu yangu Muislamu, Muislamu lazima awakilishe majambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aamini ya kuwa hakiwezi kumpata ila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria. Hakika Waislamu wanapoteza Matarajio yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman kana yarju liqaa rabbi, yule anayetaraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Mola wake katika ibada zake na yoyote. Muislamu lazima awe na matarajio kwa Mola wake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ameweka makadirio yote, na yeye ndiye anayejua kitu gani kitakupata na kitu gani hakitakupata. Lakini Waislamu wengi au baadhi yao wanapopatwa na matatizo yao haraka mno hawarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wao shida zao wanaenda kwa waganga, kwenda kupeleka shida zao kwa viumbe. Yani wanaenda kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, wanaenda kumshtakia muumba kwa viumbe wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kuwa kila mmoja atafikwa na mitihani, lakini yule ambaye atavumilia, yule ambaye hatochukia katika matatizo yatakayompata, basi huyo ana radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atapewa majaribu kisha akachukia, akaona kana kwamba ameonewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ajue pia ana chuki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujue kabisa kuwa nyota hazina mafungamano yoyote na mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kazi tatu ndani ya nyota. Ama mtu kuwa hawezi kuoa mpaka aende akaangaliwe nyota yake yeye na huyo mwanamke anayetaka kumuoa. Wewe haujui mambo gani yatakayotokea katika mustakbali wa ndoa wako. Wewe unachotakiwa ni mambo yako kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa kile ambacho kitakachokupata ni kile ambacho Allah amekiandika. Ama ya kuwa uende kwa shekhe au uende kwa mtazamia nyota, si uende kwa nani akaangalie nyota yako, kisha baada ya hapo akupe majibu. Shekhe, bwana, yule mwanamke hakufai, yule nyota yake ni kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo kama kuna uwezekano pia hata jina lake libadilishwe, kama alikuwa aitwa Fatuma aite Aisha. Kwa nini? Kwa sababu jina lake Fatima linaonekana lina nyota kubwa, kwa hiyo lazima ile nyota yake tuipunguze. Na mtu anakubali kabisa kuwa haya ni masala yako. Kweli jina la mwanamke hubadilishwa. Ndugu zangu Waislamu, watu wamrejee Allah subhanahu wa ta'ala, watu warudi kwa Mola wao. Fafirru ila Allah, rudini, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala.